Na bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, ukitazama upande huu nimeweza kupiga kambi kwa kanisa ambalo Rais Ruto alikuwa amekuja siku hii ya leo. Na unavyotazama na pia unavyosikia ni kuwa ameweza kuwaahidi watu wa Kajiado kuwa atawaletea mambo mazuri, atawajengea barabara na hata
Sababu sheria inasema hivyo. Kwa hivyo nyinyi wabunge, hasa nyinyi mnaotoka Kajiado, muwe mstari ya mbele kuanza kutafutia marafiki, ndio ikifika bunge tuweze kupitisha. Mimi sina taswishi ya kwamba tutapitisha katika bunge. Basi alafu tukimaliza hiyo kazi, mimi nakuja kusimama hapa Kajiado ni sign Kajiado Amboseli ikuwe mali ya watu wa Kajiado County. So hizo hatua mbili zimebaki. I am confident. Ile kitu mi nataka tu mchunge. Si mmesikia mbunge wa Kajiado Central amesema kuna saa zingine walikuwa wanapiga tu no hata bila ya kusoma. Sasa mjichunge nyinyi, nisilete mambo ya Kajiado alafu mkapiga no tena bila kusoma. Ya Kajiado ikifika mnapiga yes, ama namna gani? Ama mnataka wakuja wapige no? So mjichunge sana hapo, unajua saa zingine mnajichunga. So hiyo ni maneno hatua mbili, and then the government of Kenya under my leadership, I have agreed, I have consented that we are going to surrender Kajiado County, Amboseli to the people of Kajiado County. Mumesema hapa nyinyi ni wakulima, lakini nyinyi pia ni wafugaji. Ni kweli ama si kweli? Na kwa sababu nyinyi ni wafugaji, mimi nilisema pale nyuma hatujashughulika sana na mambo ya ufugaji. And this time round nimesema tutaweka mikakati, tutaweka pesa ya serikali katika mambo ya ufugaji. Ndio mlisikia juzi tukitangaza ya kwamba tumepata maziwa imeongezeka, hata ile tunauza products ya maziwa kwenda nchi za nje imeongezeka karibu na shilingi bilioni 3 kila mwaka. Mambo ya leather ndio hatua ingine inayofuata. Tumeweka pesa karibu shilingi bilioni 1 kule Narok ya kutengeneza mambo ya leather. Nimeongeza pesa ingine Kenanie, mahali hapo Nairobi, mahali tutakuwa tunatengeneza mambo ya ngozi ya mifugo yenu, ng'ombe zenu, mbuzi zenu. Ile kitu mi nataka niwaombe, na mi Governor Lenku yuko hapa, nataka uwasaidie hawa watu. Saa ile kichinjio pale, tunataka hiyo kichinjio isiharibu ngozi, kwa sababu ikiharibika ngozi tutaendelea kuleta viatu na vitu leather products kutoka nje, na tuko na ng'ombe ya kutosha. So tuko na mpango ya mambo ya leather, tumeweka a lot of money in the leather sector. Tumeweka pesa katika mambo ya kupunguza gharama ya mbegu. Ile sexed semen, nyinyi wakulima mnajua, ilikuwa inauzwa karibu shilingi 7,000, 8,000. Sasa tumesema iuzwe shilingi 2,500 hapo chini, ile sex semen, na ile ingine ikuje 200, ndio tuweze kubadilisha hali na pedigree ya ng'ombe zetu. Ile kitu pia inatuzuia kuuza nje nyama yetu ni magonjwa, na nimesema safari hii tutashirikiana na counties kwa sababu ile vaccination tunafanya kila mwaka tunafanya nusu nusu. Hii county inafanya, ile county ingine haijafanya, ile county ingine haijafanya. Sasa magonjwa inatuzunguka, kitoka hii county inaingia hii, kitoka hii inaingia hii. Sasa tumesema tutafanya national vaccination, ng'ombe zetu zote milioni karibu 23, mbuzi zetu zote, ndio tuondoe magonjwa, tuhakikisha kwamba nyama yetu iko na soko ya taifa letu la Kenya na iko na soko ya kimataifa, ndio tuweze kuongeza mapato ya wakulima wetu na wafugaji wetu. Nimeambia FCDC zile counties ambazo wako na ng'ombe nyingi, tutashirikiana na wao Hata mimi niko na ng'ombe kiasi, sio mingi sana, lakini niko hapo. Na tutapangana na nyinyi tuhakikisha kwamba mifugo yetu tunafanya vaccination, ndio tuhakikisha kwamba tunaondoa magonjwa so that we can grow our livestock sector the way we are growing all the other sectors. Watu wa Kajiado, mimi nimewashukuru jameni. Our spiritual fathers, mimi nimewashukuru sana. Mimi najua kuna mambo mmeniuliza. Mimi nimekuwa mwinjilisti. Nikiwa university nilihubiri sehemu nyingi ya Kenya. Na mimi najua umuhimu wa watu ambao wanahubiri neno la Mungu. Na vile mmeniuliza ya kwamba mnataka tent ya kueneza neno la Mungu, mimi niko hapo. Eh? Hiyo tent nitatumana haraka haraka. Na sitatumana ile ndogo, nitatumana ile kubwa pamoja na viti. Jameni, mnihakikishie mtahubiria taifa letu la Kenya. Mtafanya hivyo? Bas, tuko pamoja hapo. Nimeona ya kwamba mumesema kuna sijui maneno gani ile itarudishwa. Hapana, siwezi kuwapatia ile ya kurudishwa. Mimi nitawapatia yenu ile ni mumeuliza. Hii ingine tuachane tu na mambo ya ugomvi. Hakuna haja ya kurushiana maneno, hakuna haja ya kuwa na mashindano, hakuna haja ya haya mambo yote. Mimi nataka niwaambie watu watulize maneno, watulize boli. There is no problem. Hakuna haja ya mashindano. There is no competition between the church and others or between the state and the church. We are one partners, we are one country. Na wauliza ndugu wa Kenya, nchi hii haiwezi kufaulu kwa migawanyiko. Nchi hii haiwezi kufaulu kwa mashindano ya kugawanya watu. We have to be united. We have to work together. The church and the state must work together. Leaders from communities, all of them must work together. Leaders from different political formations, we must work together for the greater good of the country we all love, the country called Kenya. Sisi wote tuungane. Sisi wote tuungane. Malumbano, ugomvi, chuki, mashindano ya bure haiwezi kutusaidia. Mimi nawaomba, please, leaders. Na mimi niko mstari wa mbele. I want to promise the people of this nation that no religion is going to be left behind. No community is going to be left behind. No region is going to be left behind. No people of whatever political persuasion will be left behind. We are going to build this nation together. Sisi wote tukiwa tumesimama pamoja. That is how we are going to build Kenya. Kenya will not go forward if we leave others behind. We must stay united. And I am committed to making sure that the politics of exclusion, the politics of tribalism, the politics that divides people, we get rid of it in the Republic of Kenya. Sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja. Mungu ametuweka pamoja katika taifa hii akijua maana yake. So nawaomba jameni, tushirikiane, tukue pamoja. Wewe Katoo, kwa sababu wewe ndio mtu yangu ya mkono. Hiyo tent ya hawa viongozi wasikule Christmas kabla tent yao haijafika. Fanye hiyo mpango, si ndio? Huyu mtu yangu ya mkono nitamwambia apange pange hiyo kazi. Na mimi nawashukuru sana hawa viongozi. Unajua mimi nimekuwa mzee kidogo kwao, hawa vijana wote, hata huyu mjumbe wenu Parashina, si ndio? Huyu Pashi, yeye pia ni mtu nasikia kumbe alikuwa evangelist pia. Sasa wewe karibia na senior evangelist ndio mimi, so ukuje hapo, si ndio? Ni mufanye mentorship namna hii namna hii namna hii, Ndio tutembee tukiwa pamoja. Nia yetu ni kuunganisha wananchi wote. We want to work together. Hakuna haja ya malumbano, hakuna haja ya mashindano ambayo yanagawanya wananchi. Tunataka tutembee pamoja. So na wale wengine wote tutashirikiana.